Ni siku nyingine tena, karibu katika kipindi hiki cha asubuhi cha sala pamoja na tafakari ya ujumbe mfupi wa neno la Mungu ambao tunakuletea kutoka kanisa kuu la Mtakatifu Albano hapa Upanga, dayosisi yetu ya Dar es Salaam. Na ujumbe huu ambao unaambatana na tafakari yetu katika juma hili yote ni wa kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu. Na unatoka katika ule waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa 30. Maandiko yanasema, kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa kwa siku 7. Narudia tena, kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa kwa siku 7. Waibrania ile sura ya 11 mstari ule wa 30. Waibrania sura ya 11 inaeleza juu ya habari ya imani za watu mbalimbali. Zungumza imani za kina Abili, ambayo kwa imani Abili alimtolea Mungu sadaka, ingawa yeye mwenyewe hayupo leo, lakini sadaka yake ingali ikinena. Lakini kwa imani pia tunaona Nuhu akisha kuonywa na Mungu atengeneze safina. Nuhu aliamua kutengeneza safina, ingawa wakati anatengeneza safina alikuwa bado hajaiona mvua, lakini aliamini kule ambako Mungu amesema naye kwamba jambo fulani litatokea, gharika itatokea. Kwa imani hapa maandiko yanasema kuta za Yeriko kwa kuzungukwa tu siku 7 zikaanguka. Neno hili linarejea Waebrania ile 6, Waebrania ile sura samani, wa Yoshua ile sura ya 6. Maandiko yanasema kwenye ile Yoshua sura ya 6, Mungu alimwambia Yoshua kwamba awaambie makuhani wazunguke ule mji wa Yeriko, ambao maandiko yanasema wakati ule Yeriko ilikuwa imefungwa. Ilikuwa imefungwa kwa maana ya macho ya wanadamu, lakini ilikuwa haijafungwa mbinguni. Na Biblia inavyosema ni kwamba wale makuhani wakiwa wamelibeba sanduku la Mungu wakaanza kuzunguka ule mji wa Yeriko ambao ulikuwa umefungwa ili kuzuia wana wa Israeli wasiingie ndani yake. Na ilipofika siku ile ya 7, Mungu akawaambia wazunguke mara 7, na ile baada ya kumaliza kuzunguka tu wapige kelele, wapige tarumbeta, alafu ukuta utaanguka. Na ndivyo ilivyokuwa kulingana na neno la Mungu. Kwa hiyo maandiko hapa yanarekodi kwamba kwa imani ukuta ulianguka. Nini ambacho unaweza ukajifunza katika neno hili? Ni kwamba wale ambao walikuwa wanazunguka ukuta, wale makuhani pamoja na Yoshua mwenyewe, waliona ukuta umeanguka hata kabla ule ukuta haujaanguka. Nataka nikuambie leo katika jina la Yesu, kuna tatizo unapitia, kuna magonjwa unapitia, kuna shida unazopitia. Leo ona ugonjwa umeondoka, kwamba umepona, kwamba umefunguliwa, kwamba umebarikiwa, kwamba umeinuliwa, kwamba neema ya Mungu imefika katika jina la Yesu, na kwamba kuna mahali Mungu amekupeleka, amekusogeza kabla hata hujafika hapo. Nguvu ya imani. Nguvu ya imani ni kuona umeshinda hata kama bado uko kwenye vita. Ni kuona kwamba mapambano ndiyo yanaendelea, lakini mimi na hakika nimeshinda mapambano haya. Ni kuona kwamba umefika kule unakokwenda hata kama bado uko safarini. Ndio nguvu ya imani. Daudi aliona kabisa Goliath ameanguka chini wakati anamwendea kwenda kupigana naye, ndio maana alienda kwenye vita. Yoshua aliona ukuta wa Yeriko umeanguka, ndio maana aliingia vitani. Lakini nguvu ile ya imani Yoshua anaipata wapi? Ni kwenye ahadi za Mungu. Ukisoma Yoshua ile sura ya kwanza, Mungu alimwambia Yoshua kwamba mtumishi wangu Musa amekufa na ni wewe ndio utakaowachukua watoto hao wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya ahadi. Lakini Mungu akamwambia kila mahali utakapokanyaga hapo nimekupa, iwe kwenye maji, iwe kwenye mito, iwe kwenye mabonde, hapo nimekupa. Lakini Mungu akamwambia kitabu cha Torati kisiondoke kwenye kinywa chake. Lakini akamwambia pia kwamba awe hodari na moyo wa ushujaa. Alafu awaambie pia na wale wana wa Israeli wengine. Kwa hiyo wakati ule Mungu anasema na Yoshua, walikuwa karibu wanakaribia Yordani. Alafu baadaye Mungu akamwambia Yoshua, sasa walipofika Yordani waingize miguu yao wale makuhani kwenye maji waliobeba sanduku. Akamwambia beba sanduku, mlibebe sanduku liwatangulie, lakini mkifika muingize miguu yenu kwenye maji. Kanuni ambayo Mungu alikuwa hajaitumia ni ile ambayo aliitumia Shamu. Wakati wa Shamu Musa alipiga maji, maji yakatawanyika, alipiga maji kwa fimbo. Lakini sasa wakati huu ni maji yale yale, Mungu anataka watumbukize miguu.
Kwa imani. Na wakati ule wale makuhani walikuwa hawajawahi kupita mahali kama pale. Kwa hiyo hofu yao ilikuwa imeondoka. Kwa nini? Walikuwa wanamwamini Mungu kupitia neno alilosema naye kupitia mtumishi wake Yoshua. Maandiko yanasema walipotumbukiza miguu, maji yaliyokuwa upande moja yakabaki huko huko, upande mwingine yakabaki huko huko, alafu katikati pakatengenezwa kichuguu, alafu wao wakapita. Maandiko yanasema walipoinua miguu yao, ile Yoshua sura ya 3 sura ya 4, walipoinua miguu yao kwenye maji makuhani, Biblia inasema maji yakarudi kama mwanzo. Nini ambacho Mungu aliweka ndani yao? Ni nguvu ya imani kwamba tutapita kwenye maji, ingawa maji yamefurika, ingawa mto umefurika, lakini tunamwamini Bwana, tunamtegemea Mungu, yeye ataenda kutuvusha. Ndiyo nguvu waliokuwa nayo. Walikuwa naiona Kanani hata kabla ya kufika Kanani. Nataka nione kwako imani hii inainuka, uone kwamba ugonjwa umepona katika jina la Yesu, uone kwamba umefunguliwa katika jina la Yesu, uone neema ya mbinguni imeshuka kwenye familia yako katika jina la Yesu, uone kwamba watoto wamepona katika jina la Yesu, bila kujali pengine leo wanapitia katika hali gani. Ona kabisa kwamba kuna ushindi umetokea kwenye maisha yako bila kujali vita imesimama kwa namna gani. Yoshua aliona ameshinda hata kabla ya kuvuka Yeriko. Kwa nini? Waliliamini neno la Mungu. Na neno la Mungu tunapomtegemea lazima likae kwa wingi ndani yetu. Lazima tuishi njia zake. Unajua miaka hii ya karibuni pametokea mafundisho ya kuwadanganya watu, kuwaamanisha watu kwamba kuna vitu fulani vinaweza vikawaletea baraka, vitawaletea neema. Ndio utakuwa nazo hapa duniani, utakuwa na manyumba, utakuwa na magari, utakuwa na nini, lakini je, hivyo vitu utaenda navyo mbinguni? Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, maana yake hilo linakusaidia hata kuona uzima wa milele. Kwa hiyo Yoshua alikuwa na kitabu cha Torati na hicho akawafundisha na watoto wake. Kuna mahali watoto wako wapo lakini hawana neno la Mungu. Watoto wanaweza kufika nyumbani, mtumishi mmoja alisema watoto wanaweza kumwogopa mzazi lakini wasimuogope Mungu. Watoto wakiwa mashuleni tabia zao ni za ovyo. Kwa nini? Wakifika nyumbani wanajifanya wanaenda kanisani, wanaenda wapi kwenye nyumba za ibada, lakini inapofika wakiwa shuleni wanafuta mambo yote mazuri ambayo pengine wako wanayaona pale nyumbani. Unapowajaza kwa wingi neno la Mungu nyumbani kwako, unapowajaza kwa wingi njia za Mungu, kwa sababu pengine kuna mambo mengine unachukua, sio unasema mambo ya upako, mafuta, sio chumvi, haziwasaidii hata watoto wako kule walipo ambako kuna vita. Hebu anza kuwafundisha watoto wako maneno ya Mungu, maneno ya uzima, maneno ya kuwasaidia, maneno ya kuwaokoa wakati ambapo kuna hatari, alafu wewe haupo pale. Mungu ndivyo alivyokuwa anatembea na Yoshua. Yoshua akalishika sana neno la Mungu. Kwa hiyo walipofika wakati wa kuvuka Yordani, walivuka. Ile sura ya pili kitabu kile cha Yoshua, maandiko yanasema Yoshua akatuma wapelelezi wawili waende wakaipeleleze Yeriko. Alafu walipofika pale mji wa Yeriko walipokelewa na kahaba anaitwa Rahabu. Huyu Rahabu akawatunza, akawahifadhi. Alafu usiku wana wa Israeli wakiwa wale wapelelezi wakiwa pale, watu wa Yeriko walianza kuwatafuta. Maandiko yanasema Yoshua Rahabu akawachukua yule kahaba, akawachukua akawaficha kwenye dari. Alafu kabla ya kulala, kusoma ule mstari wa 8, Yoshua sura ile ya pili mstari wa 8 mpaka 13, maandiko yanasema hivi: tena kabla hawajalala wakaenenda juu ya dari, akawaambia, yani alienda yule mwanamke akaenda akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo yote ambayo aliwatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Mara tuliposikia haya, mioyo yetu ikayeyuka, wala hatukusalia ujasiri wowote katika mti ya watu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu. Hapa anasema yeye ni Mungu katika mbingu na katika nchi. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana ya kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu na ndugu zangu na wanaume na wanawake na vitu vyote vilivyomo navyo, na kuokoa roho zetu na kufa. Ukienda ukasoma ile Yoshua sura ya 6 ule mstari wa 21 mpaka 25, maandiko yanasema hivi: basi wakaangamizwa vitu vyote baada ya kushinda kuanguka kwa ukuta wa Yeriko, wakaangamizwa vitu vyote ndani ya maji, ndani ya mji samani, mwanaume kwa wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda na makali ya upanga. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume, sikiliza sasa neno hili, akawaambia wale wanaume walioenda kuipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe humo mwanamke huyo mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia, Wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawawekea nje ya matuo ya Israeli. Na dhahabu, anasema kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vyote vya shaba na vyote vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba yake na baba yake na vitu vyote vilivyokuwa navyo, navyo wakakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu waliwaficha wale wajumbe waliotumwa na Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Hebu angalia neno hili. Huyu Rahabu kahaba kwenye ile sura ya 11, kitabu kile cha waraka kwa Ibrania, huyu Rahabu yule kahaba anatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na imani. Walikuwa na imani. Biblia inasema kwa imani Rahabu aliokolewa kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kwamba Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu. Kabla ukuta hujaanguka, yeye alijua ukuta umeanguka. Aliwaambia wale wapelelezi wa Israeli akasema, mimi ninajua kwamba Mungu aliwapigania Shamu, Mungu aliwapigania kwenye vita nyingine huko mkashinda wafalme wengine wa maeneo mengine, nina hakika kabisa hatashindwa ninyi kuwapigania kuvuka huu mji wa Yeriko. Ukuta lazima utaanguka. Kwa hiyo Rahabu kahaba, ambaye kwa wakati ule alikuwa ni kahaba, hakuwa mtu ambaye anaamini katika mambo ambayo watu wengine wana wa Israeli walikuwa wanaamini, lakini aliweza kuona yale yatakayotokea huko mbele kwa imani. Kwa hiyo kwa imani ukuta wakati unaanguka, Rahabu yeye tayari alishaona kwamba ndugu zake wameshaokolewa. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, kile unachotamani kukiona kikitokea kwenye maisha yako, anza sasa kukitamka. Anza sasa kukiumba, anza sasa kukijenga, anza sasa kukitengeneza. Ona kwamba mimi nimeshinda hata kama bado vita ninaendelea kupigana. Ona kwamba mimi nimefika mbali hata kama leo unajiona ni mdogo. Ona kwamba mimi nimefaulu masomo hata kama bado masomo unasoma leo. Sema mimi nimekuwa mahali fulani, mimi nina kiongozi mahali fulani hata kama leo una nafasi. Kwa imani. Kwa imani, kama mtu anayemtegemea Mungu anajua kabisa nimepona hata kama ugonjwa bado uko mwilini. Kwa imani, mtu ambaye ameona kabisa kwamba mimi sijainuka, lakini aamini kwamba Bwana nitakusudia neno nalo litakuwa. Ndio Biblia inasema mtakusudia neno nalo litakuwa. Ndivyo ambavyo Mungu ataenda kufanya kwako na kuzidi katika jina la Yesu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Leo uone kitu, lakini amini kwamba kitu fulani kinaenda kutokea kwenye maisha yangu, kinatokea kwa watoto wangu, kinatokea kazini kwangu, kinatokea kwenye biashara, kinatokea kwenye uchumi wangu. Mahali popote pale ninapopita nitashinda. Kwa nini? Mungu ananishindia. Adui zangu watakimbia kwa njia saba, hata kama leo wamekuja kwenye njia moja, lakini naamini Mungu ataenda kunishindia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndo nguvu ya imani, hiyo ndo nguvu ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo kwa imani Mungu anaenda kukushindia hata hayo unayopitia. Anza kuamini leo neno la Mungu. Anza kuishi maisha ya kumtegemea Mungu. Anza kuishi maisha ya kufuata njia za Mungu. Anza kuamini kwamba Mungu ameondoa kabisa maradhi kwenye familia yangu. Ameondoa magonjwa, ameondoa ulevi, ameondoa uzinzi, ameondoa ukahaba, ameondoa mambo machafu kwenye familia yangu. Yule Rahabu kahaba, ukuta ulikuwa hujaanguka, lakini aliona ameshinda. Aliona ndugu zake wameokolewa, aliona baba yake ameokolewa. Kwa hiyo ulipofika ukuta ulipoanguka tu, ile Yoshua sura ya 6 tunaona kabisa Yoshua anawakumbusha wale wapelelezi, anasema kumbukeni ahadi ile ambayo mlimwambia Rahabu kahaba, na kahaba yule akaokolewa. Rahabu kahaba anatajwa kwenye kitabu kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 16 pale wanataja uzao wa Yesu, yeye naye anaingia mule kwa imani. Kwa imani. Kwa hiyo nataka nikwambie katika imani Mungu ataenda kufanya kwako mambo makubwa na kuzidi. Mungu ataenda kukuinua na kuzidi. Ukisoma ule mstari wa 31 ile waraka kwa Ibrania, maandiko yanasema kwa imani Rahabu yule kahaba akuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wapelelezi wa Israeli kwa imani. Kwa imani. Kwa hiyo ufanya jambo lolote unalolifanya kwa imani. Anzisha biashara yako kwa imani kwamba nitafanikiwa. Haijalishi pengine hiyo biashara watu wengine wanaifanya, haijalishi watu wengine wameifanya wameshindwa, lakini mimi ninaamini katika jina la Yesu kuna utukufu, hata utukufu. Mungu anaenda kuniinua kwenye biashara yangu, hata kwenye uzao. Unapoingia kwenye ndoa, mwambie Mungu, mimi najua unaenda kunipa watoto. Haijalishi nimeingia leo nikiwa tupo, lakini naenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatuanzia mahali, anaanzia kwenye sifuri ili atupeleke kwenye 100, atupeleke kwenye maelfu. Kwa hiyo kuna mahali utaanzia hapo. Mungu wetu ni Mungu wa mikate mitano na samaki wawili kwa ajili ya kulisha watu 5,000. Nataka nikuachie ujumbe huo leo. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumtukuza Mungu, endelea kumsifu Mungu, endelea kuishi kanuni za Mungu na kuzidi kumtegemea. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Tuko mbele zako e Bwana tukikusii kwa ajili ya siku ya leo e Bwana, endelea kutenda na kuzidi kwenye maisha yetu e Bwana. Nguvu yako ya imani kupitia Roho Mtakatifu iendelee kukaa ndani yetu na kutufanikisha hata pale tunapopita kwenye magumu. Mungu, tusiyaogope mabaya, kama ambavyo mtumishi wako Daudi alivyosema katika Zaburi ya 23 kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitayaogopa mabaya. Ndivyo Mungu tunavyotamani kwa ajili ya watumishi wako hawa. Yule ambaye anapita kwenye shida, yule anayepita kwenye magumu, yule anayepita kwenye matatizo, anayepita kwenye magonjwa, Mungu aone utukufu wako kwa imani, aone amepona kwa imani, kama yule Rahabu kahaba alivyoona kwamba ukuta wa Yeriko umeanguka na ndugu zake wameokolewa. Akasema katika Yoshua 2 pale mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10, akawasihi wale wapelelezi kwamba ukuta ukianguka, mimi ninajua Mungu atawapigania. Kwa hiyo ukuta ukianguka, mniokoe mimi na watu wa nyumba yangu na vitu vyote. Naye neno lile lilitimia kwenye Yoshua 6. Ukuta wa Yeriko ulipoanguka, Yoshua akawakumbusha wale wapelelezi wa Israeli kwamba wakumbuke agano lao na Rahabu yule kahaba. Rahabu kahaba aliona kwa imani. Ndivyo ambavyo Mungu anaenda kafanya hilo kwetu na kuzidi. Naenda kafanye nguvu ya imani ya kuona kwamba tumepona, nguvu ya imani ya kuona tumefunguliwa, nguvu ya imani ya kuona kwamba tumeinuliwa katika jina la Yesu, kwamba tuko mahali, kuna mahali tunatamani kufika. Mungu kupitia nguvu ya imani tuone kwamba tumefika hata kama bado hatujafika. Tuone tumeshinda vita. Mtumishi wako huyu aone ameshinda vita hata kama leo vita ni kubwa sana. Kwa imani, kwa imani aone amepona hata kama bado ugonjwa upo kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama yake. Aone kwamba hiyo kansa amepona, aone kwamba hiyo pressure amepona, huo ukimwi amepona katika jina la Yesu kwa imani. Tunaombea watoto wetu Mungu, tunajua yako machangamoto mbalimbali wanapita na wengine wako likizo majumbani. Baba, wainue, walinde, watunze dhidi ya mashambulizi, dhidi ya mateso, dhidi ya vita yote inayosimama kwa watoto. Najua kwamba Mungu, katika ulimwengu huu mambo yamebadilika, watu wanaharibikiwa. Mungu mtakatifu, tunaomba kwa ajili ya watoto hawa, walinde, watunze siku ya leo wanaposikia ujumbe huu. Bwana Mungu, wakainuliwe Baba, wakabarikiwe, wakatengwe na mambo mabaya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mlinde mtumishi wako huyu aliyeko pale ofisini, aliyeko kwenye biashara, mahali popote alipo, akapokee neema yako, neema ya mbinguni. Uendelee Bwana kumtunza, endelee Bwana kumhifadhi, endelee Bwana kumfanikisha. Tunaombea wale wote ambao wako vitandani sasa wapokee uponyaji, wale wagonjwa wapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali kwenye mwili wao nguvu ya uponyaji ipenye, wakapone, wakafunguliwe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wako Mungu we mkuu na wakuzidi kwenye maisha yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ibariki siku ya leo, Mungu iweke siku ya leo mikononi mwako, nasi ukatulinde, ukatutunze na kutusaidie pale ambapo Mungu tumekata tamaa. Uendelee kuinua faraja, endelee kuinua neema, endelee kuinua utukufu wako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.